Our message.
Tufungue katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Let's open our Bibles in Luke.
Luka Mtakatifu.
Let's open our Bibles in Luke.
Tasoma Luka Mtakatifu 15.
Luke 15.
Luka Mtakatifu 15.
Luke 15,
Tasoma mstari wa 11 hadi mstari wa 12.
verse 11 to 12.
Tutaruka. Kisha tutaruka tena mstari wa 25 hadi 32.
We're going to skip to 15, 21.
Acha nisome kwa jina la Yesu Kristo.
I'm just going to read.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Amen.
Amen. It says, and he said, a man had two sons. The younger of them said to his father, Father, give me the share of the estate that falls to me. So he divided the wealth between them. Amen.
Amen. Tunaona kwa mstari wa 15 anasema hivi: basi yule mwanawe mkubwa alikuwa mshamba, na alipokuwa akija na kuwakaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na mchezo.
We'll go to verse 15.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama iliyonona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Amen.
Amen. In English it says, now from 25 to 32. Now his older son was in the field, and when he came and approached the house, he heard music and dancing. And he summoned one of the servants and began inquiring what these things could be. And he said to him, Your brother has come, and your father has killed the fattened calf, because he has received him back safe and sound. But he became angry and was not willing to go in. And his father came out and began pleading with him. But he answered and said to his father, Look, for so many years I have been serving you, and I have never neglected a command of yours. And yet you have never given me a young goat, so that I might celebrate with my friends. But when this son of yours came, who has devoured your wealth with prostitutes, you killed the fattened calf for him. And he said to him, Son, you have always been with me, and all that is mine is yours. But we have to celebrate and rejoice, for this brother of yours was dead and has begun to live, and was lost and has been found. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Leo tunataka kuzungumza habari ya watoto wawili baba yao alikuwa tajiri.
We want to talk about two sons who they had a wealthy father.
Ninajua huenda hii story mmekwisha kuifahamu na kuisikia sana.
A lot of people have heard about this story.
Na hii hadithi ni Yesu Kristo alikuwa akitosha mfano.
It's a story of Jesus Christ giving an example.
Amen.
Amen.
Ni hadithi mmesikia tangu mwanike Afrika.
We have heard about this story since in Africa.
Lakini ninajua katika somo, katika hadithi hii mko mafunzo tofauti.
But in this story, there's a lot of messages we can learn from.
Lakini mimi nataka tuzungumzie kwa sababu ya wana wawili.
But I want to talk about these two sons.
Katika story hii utapata Inazungumzwa sana ni habari ya mtoto wa pili.
In this story, The person being said the most was the second child,
Histori sana hii inazungumzia mtoto wa pili, mwana mpotevu pamoja na baba yake.
the lost son and his father.
Lakini haisemeki sana habari ya mtoto mkubwa, alikuwa mkubwa.
It doesn't talk much about the oldest son who was old.
Lakini ndani ya humu katika mtoto mkubwa kuko siri pia nayo inafichama ndani.
But to the oldest son too, there's a secret about that.
Ndiyo siri tunataka tujifunze siku ya leo.
We want to learn about that secret today.
Tunataka kujifunza kwa watoto wawili.
We're going to learn about from these two sons.
Tunatuambia kwamba Yesu
It says Jesus Christ
Kristo alitosha mfano kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa akifundisha watoza ushuru
gave an example that Jesus Christ was teaching the tax collectors.
na watoza ushuru na wenye dhambi
He was teaching the tax collectors and sinners.
walikuwa wakimsikiliza, na wakuu wa sheria
They were listening to him. And the priests of the orders of the priests
na Mafarisayo wakaweza kumnung'unikia Mungu.
and the Pharisees, they were upset about God, about Jesus.
Kwa sababu gani wakaanza kumnung'unikia Yesu Kristo?
They were mad at Jesus Christ.
Kwa sababu gani Yesu Kristo alikuwa akikaa na wenye dhambi na anakula pamoja nao?
Why was Jesus Christ sitting with the people, with the sinners, and eating with them?
Na Yesu Kristo akawapa mfano.
Jesus Christ gave them an example.
Mfano aliwapatia hii.
The example he gave them was this.
Mfano aliwapatia, akawaambia mfano huo akisema,
The example was this.
ni nani mtu kwenu akikuwa na kondoo 100,
He said, who is among you who has 99 goats?
mtu akiwa na kondoo 100, kondoo 100,
Or who has 100 goats? Oh, he has 100 sheep.
anasema akikuwa na kondoo 100, akipoteza mtu, akipoteza mmoja atafanya namna gani?
He has 100 sheep. And just loses one sheep.
Na Yesu Kristo alikuwa akiwaambia Mafarisayo
And just was telling the Pharisees
kwamba kama mtu akipoteza kondoo 100,
that if a person loses the 99 goats,
utaacha ile kondoo 99 na kwenda kutafuta ile kondoo moja iliyopotea.
but if he loses 100 sheep, you're gonna leave the 100 sheep and go look for the.
Moja.
You have 100 sheep.
Unatoka kuzilisha majani, kisha unafika nyumbani jioni,
You have already fed the sheep. Then you come there back at night.
Poor the person.
Ndio misio Yesu Kristo alituachia hapa duniani.
That's the mission Jesus Christ left us here on earth.
Ukisoma Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo wakati alipokuwa na wanafunzi wake, na Yesu Kristo aliwapatia wanafunzi wake misio moja.
If you read the Bible, the Bible tells us in Matthew, when Jesus Christ was with his disciples, Jesus Christ gave his disciples one mission.
Aliwaambia kama nendeni ulimwenguni pote, mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
He told them, go in the world, make all your disciples, or make all the people your disciples. My disciples.
Amena.
Amen.
Aliwaambia nendeni ulimwenguni pote, mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
He said, go in the world and make all the nations to be my disciples.
Lakini leo watumishi, wachungaji
But today, the ministers, pastors,
wanashindwa, wengi wanaregea kufundisha, kuleta watu kwa Mungu.
a lot of them are weak. They don't want to teach or bring people back to God.
Watu wanasambaratika.
People have been spread apart.
Na ndio mfano Yesu Kristo
And that's the example of Jesus Christ.
alikuwa akionyesha kwamba kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mtu aliyetubu.
He was showing that there's joy. There's joy in heaven because of one person who repented.
Amena.
Amen.
Kwa ajili ya mtu aliyetubu.
Because of one person who repented.
Habari tunasoma siku ya leo,
The message we want to read today, the message we're reading today,
ujumbe leo tunasoma, kichwa cha neno cha mchana wa leo,
the topic of our word today
tutaona iko siri
is the secret
iliyomo katika mkubwa wa mwana mpotevu.
in the oldest son, in the oldest son.
Amena.
Amen. The secret in the prodigal son, the secret in the lost son.
Unajua kwamba mimi nilikuwa nikitafakari
I was meditating
huyu mwana mpotevu.
this lost son, the prodigal son, yeah, lost son.
Tukitafakari sisi sote mwana mpotevu.
You think about this lost son.
Na wakati gani waliitwa kuitwa mwana mpotevu?
Why was this son called the lost son?
Mimi Biblia imesema jina lake kamili.
The Bible doesn't say, it doesn't mention his actual name, his real name.
Lakini nikitafakari kwa akili yangu mimi, inaonekana kama huyu kijana alikuwa na jina lake kamili,
But when I think about it in my mind, we know that this young boy had his own name.
ambayo Biblia haisemi jina lake.
But the Bible doesn't mention his name.
Tu kwa sababu wanasema mwana mpotevu.
That's why they just call him the lost son.
Mimi najua kama mtu kuwa mwana mpotevu ni mtu ambaye ameacha njia ya kufuata.
I know for a person to be a lost son, is someone that has forgotten the way, the right way.
Mtu ameenda katika njia zake za maovu.
And he has gone to the wrong way.
Mtu ambaye amefuata njia, amefuata njia ya kweli, ameacha njia ya kweli, ameenda kwa njia ya mbaya.
He has left the right road and gone to the wrong road.
Nafikiria ndio maana wanamuita mwana mpotevu.
That's why he's been called the lost son.
Na nafikiria, nadhani kwamba wakati wanamuita mwana mpotevu,
I believe why he's been called the lost son.
kisha wakati alienda alienda katika njia ya usharati,
He became being called the lost son because he went to the way of the adultery.
wakati alianza kula mali yake yote katika njia za anasa.
When he ate all his wealth, the Bible says this,
Biblia inasema hivi, palikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili,
that there was a man who had two sons.
na mwana wa pili akaambia baba yake amgawie mali yake.
His second born, second son, he told his dad, God, divide my wealth.
Na wakati alimwambia baba yake amgawie mali yake, ampatie sehemu yake,
When he told his dad, God, give my share of the richness,
baba yake akaweza kuwagawia.
his dad divided the money.
Na baada ya muda siku chache, mwana mdogo akafunga mizigo yake, akafunga manguo yake,
After little days passed, the youngest son, he took his clothes and put them in the suitcase.
akasafiri katika nchi ya mbali.
Then he traveled to a faraway country.
Biblia inatuambia kwamba wakati alipoenda katika nchi ya mbali, alienda katika hali ya anasa, hali ya anasa.
The Bible says this. When he went to faraway country, he went into a bad,
Alienda katika hali ya anasa.
he went to the bad behavior, bad way.
Biblia inatuambia kwamba mwana mdogo akaenda katika nchi ya mbali.
The Bible says this, the youngest son went to the faraway country.
Na wakati alienda katika njia ya mbali,
When he went to the faraway country,
akaenda kuharibu mali, pesa, mali, urithi wake katika njia ya usharati
he wasted his money with adulterers
na mambo ya dunia.
and worldly stuff.
Na Biblia inatuambia kwamba kisha baada ya kuweza kuharibu mali yake, urithi wake,
And the Bible says this, after ruining his health, wealth,
kisha baada ya kumaliza mali ambayo sehemu baba yake alimpatia,
after finishing all the share his dad gave him,
Biblia inatuambia kwamba katika nchi kukaingia njaa kubwa sana.
the Bible says in the country there was a hunger came in the country.
Na wakati njaa imeingia.
When poverty was in the country,
na mwana mpotevu akajikuta kwamba mali yake imekuwa imekwisha.
and the lost son found that his wealth was done.
Biblia inatuambia kwamba mwana mpotevu ikamubidi aende kwa mwenyeji wa nchi hiyo,
And the lost son had to go to the ruler of the country.
akaenda kuajiriwa.
He wanted to ask something to be commanded.
Na wakati alienda kuajiriwa, alienda kufanyia mtu kazi.
He wanted to be one there so he can save somebody.
Na baada ya hapo Biblia inatuambia kwamba mwana mpotevu alikuwa akichunga nguruwe,
After doing that, the Bible says this, that the lost son, he was keeping a lost goat, a young goat.
na alikuwa akila chakula ya nguruwe.
And he used to eat dirty pigs.
Lakini mwana mpotevu akajitambua na kujifahamu kwamba
But the lost son recognized himself that
niko ninateseka katika maisha haya ya kula chakula ya nguruwe,
I am suffering while eating the food of the pig.
lakini kwa baba yangu kuna wafanyakazi ambao wanakula na wanasaza.
But in my father's house, there's people, the servants who are eating very well and are healthy and good condition.
Mwana mpotevu akaamua kusema kwamba, akachukua hatua kusema kwamba nitarudi kwa baba kuambia baba, baba anisamehe, nimekosa mbele zake na mbele ya mbingu.
The lost son made a decision that I'll go back to my dad and go ask forgiveness that I've wronged him.
Na mwana mpotevu wakati alikuwa akienda kwa baba yake, wakati alikamata uamuzi wa kwenda kufuata kwenda kwa baba yake, Biblia inatuambia kwamba wakati baba alimwona kwa mbali,
When the lost son was going back to his dad, when he made a decision to go back to his dad, when the Bible says that his dad saw him from far away,
baba yake akakimbilia kumuona, akamkimbilia kumbusu.
the father ran away to touch him.
Na baba yake akaambia wafanyakazi
Then the father told the servants
wamletee nguo safi na kumletea pete waweze kumvika, kwa sababu anaona mtoto wake alikuwa amekufa amefufuka,
that to bring him a good outfit and bring him a ring to cover him. Because his son was lost, now he's found.
mtoto wake alikuwa amepotea ameonekana.
His son was lost, now he's been found.
Baba yake akaambia wafanyakazi waandae ile ng'ombe nono sana
His dad told his servant to prepare a big goat
ili waweze kumfanyia sherehe.
so they can celebrate for him.
Na wakati walikuwa wanafanya sherehe, kwa sababu mwana aliyepotea amerudi kwa baba, ndivyo hivyo mbinguni pia kulikuwa sherehe kwa sababu ya mtu aliyetubu alirudi kwa Yesu Kristo.
And while they're doing the celebration, because the lost son has come back to his dad, that's how it's going to be in heaven. There's going to be a lot of celebration when someone repents and come back to God.
Biblia inatuambia kwamba mwana mkubwa alikuwa akitoka shambani.
The Bible says this: the oldest son was coming from the farm.
Wakati alikuwa akikuja amefika karibu ya nyumba, akasikia muziki inalia sana.
When he came close to the house, he felt a lot of celebration going on, music.
Akaita kati ya wafanyakazi akauliza, hapo kuna nini?
He asked one of the servants, what's going on here?
Nini kunaendeka?
What's going on here?
Wakamwambia kwamba
They told him this,
mdogo yako amerudi na baba yako amemchinjia ng'ombe nono kumfanyia fete.
that your youngest brother is back, and your father has thrown him a party with a young goat, a celebration with a goat.
Ule kijana mkubwa akakataa kuingia ndani ya nyumba, akakasirika sana
The oldest son got mad, he got so angry, he didn't want to go in the house to celebrate with everybody.
kuona yeye alikaa na baba yake siku zote,
He saw that he's been with his dad all these years.
alitii baba yake, lakini hakuna siku baba yake aliweza kumpatia hata mwanambuzi afanye ashiriki pamoja na marafiki yake,
He respected his dad. There's no a day that his dad has given him a goat to celebrate with his friends.
na hakuna siku alikosea baba yake hata amri moja.
And there was no day that he disobeyed his dad.
Ule mwana mkubwa akakasirika sana, akataka kuingia ndani ya nyumba,
That oldest son was so angry, he didn't go inside the house to celebrate with everybody.
lakini
But
baba
his father,
yake akamwambia, tusome hapo wakati alikataa kuingia.
he told him, let's read where he refused to go in.
Basi yule mwana mkubwa alikuwako shamba, alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, baba, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama iliyonona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Kitu moja babake akamwambia hapo, akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote na vyote nilivyomo navyo Vyako tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Amen. Hapa tukitazama story nzuri hapa,
If we look at the story very carefully,
utapata kwamba tayari kila hao watoto wawili
you find that these two sons,
walikuwa tayari wameshajua kila mtu urithi wake.
they already knew all their wealth, everybody health, their own shares.
Amen. Ukifuata hao watoto wawili, tayari kila mtu alikuwa amejua urithi wake,
When you follow these two sons, they already knew their inheritance.
na ndiposa ilimpatia mwana mpotevu kuwa na ujasiri ya kuambia baba yake aweze kumpatia mali yake,
That's why the lost son, that's why the lost son was like, give me, he had authority to tell his dad, give me my inheritance.
kwa sababu baba alikuwa tayari amegawa mali kwa kila mtu.
Because the father already divided the wealth between each of them.
Kwa sababu mwana mpotevu alisema kwamba baba ampatie mali yake, ampatie sehemu yake iliyomwangukia yeye, ampatie urithi wake.
Because the lost son already begged for his father to give him his inheritance.
Ukifuata story mzuri inaonyesha kwamba kila mtoto alikuwa amejua urithi wake.
If you look carefully, you see that each son already knew how much they could inherit.
Juu ukisoma 15 ukianza 11 nasema hivi.
From 13
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
to 11.
Biblia inasema akawagawia vitu vyake. Maana baba alikuwa amegawa.
So the father already shared the estate between them.
Baba alikuwa amegawa, kila mtoto alikuwa amejua sehemu yake.
All the kids already knew how much they're going to inherit from their father.
Kama hii mwana mpotevu alijua sehemu yangu ni hii, akapata ujasiri ya kumwambia baba yake, nipatie mali yangu, sehemu yangu mimi.
The lost son already knew that this is going to be my share. He told his dad, give me my sum of money I'm going to inherit.
Na kama leo kanisa wa Kristo, kwa sababu tunajua kwamba tunakuwa na urithi mbinguni,
Just like today, the church. Because we already know our inheritance in heaven,
kwa sababu ya kukosa uvumilivu tunaingia katika dhambi bila kufahamu.
because we don't have patience, we go through sin without recognizing.
Katika hali ya kumsubiri Yesu Kristo, tayari umeokoka, umempatia Yesu Kristo maisha, na uko na ile asira kusema kwamba ushakuokoka una urithi wa ufalme wa mbingu.
In the ways of waiting for Jesus Christ, you might be saved and you've given Jesus Christ your life. You have assurance that you're going to enter into the kingdom of God.
Lakini watu wanapoteza ufalme kwa sababu ya mambo ya dunia.
A lot of people lose their inheritance in heaven because of worldly stuff.
Mwana mpotevu alipewa urithi wake.
The lost son already inherited his inheritance.
Lakini juu ya wanampatia urithi wake,
Because already gave him his You see, if you look at the oldest son,
Kisha ukisoma story hii,
and if you read this story,
mwana mkubwa alikuwa mvumilivu.
the oldest son was very patient.
Mwana mkubwa alivumilia, hakuweza kutoka karibu na baba yake.
He had a lot of patience. He couldn't just leave his dad's side.
Haijalishi kama walikuwa wamewagawia mali zao,
It doesn't matter how much share the money that shared for them.
lakini yeye aliendelea kunyenyekea nyumbani,
He was very patient and continued to endure.
aliendelea kukaa, aliendelea kukaa.
He continued sitting, enduring.
Haijalishi kama baba yake alikuwa tajiri, haijalishi baba yake akumpatia mwanambuzi ashiriki pamoja na marafiki yake,
It doesn't matter if his dad was rich. It doesn't even matter if his dad didn't give him a goat to celebrate with his friends.
lakini mwana mkubwa aliendelea kukaa nyumbani
But the older son continued staying in the house because he was very patient.
kwa sababu alikuwa mvumilivu. Amen.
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 Alikuwa mvumilivu.
He was very patient.
Haijalishi hapa duniani, hata kama unakosa chochote, hata kama unateseka, lakini kama unaye Yesu Kristo, unaye urithi wa ufalme wa mbingu.
It doesn't matter this world, even if you don't have anything, even though you're suffering, but if you have Jesus Christ, you have an inheritance of heaven.
Mwana mpotevu, no, mwana mkubwa ya mwana mpotevu, haijalishi alivumilia hali yake yote,
This lost son, the oldest son of the lost son, he was patient, he endured.
haijalishi baba yake akumpatia mali akasherehekee na marafiki,
It doesn't matter. It doesn't matter if his dad didn't give him money to celebrate with his friends, but he was very patient.
lakini alikuwa mvumilivu. Unajua, katika hali ya kuvumilia
In that way, in this way of patience, that's how you're going to inherit your wealth.
ndipo utapata urithi. Ukisoma vile hapa vile Biblia inasema hapa, vile jibu ambaye baba inaweza kumtuliza mwana mpotevu wakati ya mwana mkubwa wakati alikataa kuingia ndani ya nyumba.
The Bible says here, here's the answer that his father gave him when he couldn't go back to the house.
Mwana mkubwa wakati alitoka shambani,
When the older son was coming from the farm,
akasikia ndani ya nyumba kuna muziki, kuna watu wanasherehekea sana.
he heard music and dancing in the house.
Akauliza mfanyakazi, akamuuliza nyumbani kuna nini?
He asked one of the servants, what's going on in the house?
Wakamwambia kwamba mwanako yako amerudi
They told him this: your younger brother has come back,
na baba yako amemchinjia ng'ombe iliyokuwa nono.
and your father has given him the youngest goat.
Anasherehekea kwa sababu anaona mtu aliyepotea amerudi tena.
And he celebrated because someone who was lost has been found.
Biblia inatuambia kama ule mwana mkubwa akakataa kuingia ndani ya nyumba.
The Bible says the older son refused to go to the house.
Akakasirika sana.
He was very angry.
Akaambia baba yake, nimekaa miaka ngapi hapa?
He told his dad this: how many years have I lived here?
Haujawahi kunipatia hata mwanambuzi
You have never been giving me a young goat so I can just celebrate with my friends.
niweze kufurahia na marafiki yangu. Lakini jibu moja ambayo baba alipatia mtoto aliweza kumtuliza.
But the father he answered his son this way.
Baba yake akamwambia hivi.
The father said this.
Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
He said, my son, you have always been with me, and all that is mine is yours.
Vyote nilivyo navyo ni vyako.
And all that I have is yours.
Maana mali ya baba yake yote ilikuwa ya mtoto mkubwa.
So the wealth of his family, all the wealth that was left of his father was the wealth of the oldest son.
Kama alikuwa na manyumba, kama alikuwa na mambuzi, kama alikuwa na makondoo, akamwambia vitu vyote niko navyo ni vyako.
If he had houses, if he had all goats, if he had all the sheep, he said, everything I have is yours.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Mtoto mkubwa alikuwa mvumilivu.
Because the oldest son was very patient.
Yeye hakukuwa na haraka haraka ya kutoka katika nyumba ya baba.
He wasn't fat quickly, quickly of just leaving the house.
Lakini mwana mpotevu yeye alikuwa haraka, alikuwa mvumilivu, akatoka katika nyumba ya baba.
But the lost son didn't have patience. That's why he left the house very quickly.
Na wakati alienda huko, ndipo wakati alienda kuharibu urithi wake.
When he went there, and that's when he went to lose his inheritance.
Lakini mwana mkubwa alikaa kwa baba, alivumilia.
But the oldest son, he stayed in his father's house. He was very patient.
Lakini baba alimwambia, hivi vitu vyote niko navyo ni mali yako.
And the father told him this, that everything, all I have is yours.
Hivi vitu vyote ni mali yako.
Everything I have is yours.
Ndivyo hivyo katika maisha yetu kama Wakristo.
Just like us as Christians, we can go through suffering.
Tunaweza kupitia shida, tunaweza kukosa pesa, tunaweza kuonekana tuko wafukara.
We may not have money. We may think we may look like someone so dirty.
Lakini kitu moja utafahamu kwamba unayo urithi wa ufalme wa mbingu.
But no, you have inheritance of the kingdom of God.
Unayo urithi wa ufalme wa mbingu.
You have the inheritance of the kingdom of God.
Kama vile huyu mwana alivumilia kwa baba yake, baba yake akamwambia kama hii mali yote ni yako.
Just like this older son was patient. His father told him, all I have is yours.
Maana yake yote yenda tarithi hayo. Na ndivyo hivyo hapa duniani na sisi tunayo urithi wa ufalme wa mbingu.
Everything else is going to inherit. That's as us as Christians, we have the inheritance of the kingdom of God.
Amen. Amen.
Of the Amen.
Unajua naona kama watumishi wa hapa wa hizi manchi ya Afrika kwa tofauti.
You know, I see the ministers here in America and in other countries very different.
Mimi nilikuwa naona wakati nyumbani niko kijana.
When I was a youth back in Africa, I'm still a youth, I'm not old yet.
Na ningali kijana, sijazeeka hapana. Nilikuwa naona nyumbani kwetu.
I I used to see back home, our servants of Sepak,
watumishi wa Mungu wasemake, utaona pastor anaenda kushamba ya mpunga, shamba ya mpunga.
our ministers, my pastor, he goes to a farm, a farm of rice.
Ulikuwa na mara akienda akitoka kushamba bila kupita na nyumba na njala yake,
After coming back from the farm, without going, with his hunger,
anatoka kunyumba kushamba, kwa mtonyo wa anaita kiliba, nafikiria kama Bavia anajua na mzee anajua anaita kiliba, mtonyo mwe.
starving, they should cross this little river called Kiliba.
Juu watu wakaenda kwa shamba anapaswa kuvuka ile mtoni.
Everybody goes to the farm to cross that river.
Na wakati nilikuwa naona kama wale ni pastor anatoka shambani,
And as you see that this is the pastor is coming from the farm.
anatoka kushamba, iko na kiserema yake kasabuni kadogo,
He has this little soap.
kasabuni.
He has this little soap.
Pale pale kumtoni
There at the river, he take a shower right there.
anakogea pale pale. Na wakati anakogea pale pale,
And was taking a shower there.
anatoka naenda kwa kanisani.
Then he leaves that place, then he goes to church right away.
Na mateso yao na mashida zao.
All the problems, all the suffering.
Utaona pastor iko na manguo yake kinaka, vest wapi,
You find the pastor has in his clothes, he has barely has his good clothes.
lakini anatumikia Mungu.
But he's still serving God.
Anatumikia Mungu.
He's serving God.
Haijalishi mateso anayopitia, haijalishi matatizo anayopitia, lakini anajua baada ya maisha haya anayo urithi wa ufalme wa Mungu.
It doesn't matter the problems he's going through. It doesn't matter the suffering he's going through. But he knows after this life, he has the inheritance of God.
Anajua kama hata kama anateseka hapa duniani, anajua hapati chochote hapa duniani, lakini anajua siku moja Yesu Kristo atampanguza machozi.
He knows even though he suffers here on earth, even though he doesn't receive anything on earth, he knows one day that Jesus Christ is going to wipe away his tears.
Ndipo Biblia inakwambia kwamba wakati mmoja Yesu atakuwa anakupanguza machozi, na malaika watakuwa wanashangaa, watakuwa wanajiuliza, na hawa ni wanani?
That's what the Bible says. That God is going to wipe our tears. Jesus wipe our tears. The angels are going to be surprised. Angels are going to be asking, and who are these?
Na hawa ni wanani ambao wanashinda ziki ya dunia?
And who are these? These are the people who overcome the world, the tribulation.
Wale watumishi wanatumikia Mungu katika shida na katika matatizo.
The servants who serve God through suffering and tribulations.
Kuna watumishi wa Mungu Afrika wanajitosha katika kazi ya Mungu.
There's people in Africa who give themselves to working for God.
Lakini ukiona anatumikia Mungu, haijalishi na umaskini wao, haijalishi na matatizo yao, lakini wanajitosha kwa sababu ya kazi ya Mungu.
If you see somebody who's working for God, it doesn't matter how poor they are, it doesn't matter the problems, but they give themselves to serving God.
Lakini wewe uko Marekani, haukose chochote,
But you are in America. You don't lose nothing. You have nothing to lose.
kwa akaunti yako usikosa pesa, kazi una kazi, lakini wanakuambia ujitoshe kwa sababu ya kazi ya Mungu, lakini hautaki.
In your account there's always money. You have work. But they tell you, give yourself to doing the work of God, but you don't want to.
Unajua huko ndio tunaona pastor anapiga mchoko.
We see pastors with,
Pastor anajipakala yote,
or a pastor
anashugula yote, shugula
has bleached.
Bleach. Huko kwa sababu tuko mwanzo kwa na kila kitu.
Because everything, we have a lot of stuff here.
Lakini kunyumba hapo unaona watumishi wa Mungu wanajigeuza rangi.
But in Africa, you didn't see people bleaching.
Hawana muda.
They have no time for that.
Huko ndio tunaona wapasteri hapo ndio wanakuwa wa prestige nao.
And here now we see pastors have been prestige.
Pastor anachukula, ananawa sabuni, pastor naye anatia shenete hapa.
They are bleaching their skin. They are washed their face. The pastor is wearing chains now.
Shenete naye pastor anataka naye watu wamuone pastor.
The pastor wants to be known to be seen.
Naye analinganishwa na watu wa dunia.
He's trying to compare himself to the worldly people.
Tunakujichanganya, tunaweza kujichanganya.
We continue to mix ourselves.
Lakini jua kwamba hawa watu waliotumikia Mungu wanatumikia Mungu katika shida na matatizo.
But know this. These people work for God through their suffering.
Nafikiri recompense yao iko tofauti.
We know that their reward is very different.
Iko tofauti sana.
Their reward is very different.
Katika shida na matatizo wanajitosha kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Through suffering, they give themselves to God.
Na ndiposa mimi nasema kila siku waimbaji, wakati mzee yuko anasema sasa ataanza kuimba,
That's why I said these singers, that our elder here said if you start singing, one day you're going to be asked.
kuna siku mtaulizwa. Ni aibu sana kanisani.
It's a very shameful.
Hatukosa waimbaji karibu hata 15 tuko nao hapo.
We have a lot of singers here.
Lakini kwa sababu mwe peke mnatia uvivu.
But you guys yourself are making yourself lazy.
Kwa sababu hamjui ni nani aliwaita.
You don't know who called you.
Hamjui ni nani mnafanyia kazi.
You don't know who you're serving.
Lakini kama mngelijua kama mnamfanyia Mungu kazi, nafikiri mngekuwa na bidii.
But if you know who you're working for, you may have a lot of courage.
Mngelikuwa na bidii.
A lot of courage.
Kuna watu wanajitosha kwa sababu ya kazi ya Mungu.
A lot of people give themselves for the work of God.
Sio kwa sababu kusema kwamba wako na kitu.
It's not because they have something.
Wana ile kiu, wana ile mwito ya kusimama kwa sababu mfanyie Mungu kazi.
They just have that thirst. They have that calling. So they can stand up and do the work of God.
Kuna watu wanaspend pesa zao kwa sababu ya kazi ya Mungu.
A lot of people just spending their money because of the work of God.
Lakini wanajua kwamba hata kama
Testimony
Asema wakati akavisite mbinguni,
that he went to heaven, he visited heaven.
wakamwambia, akasema nataka muone Paulo.
He asked, can I see Paul?
Nataka kuona Paulo.
He wants to see Paul.
Wakamwambia nataka kuona Paulo juu ya nini?
Why do you want to go see Paul?
Wakamletea Paulo.
Paul, they brought Paul to him.
Ni kijana sana, lakini mwili wake wote kama inajaa manyota.
Paul is a very youthful man, but his whole body, he has scars.
Mwili wake wote inajaa manyota.
His whole body has scars.
Ila walijua nini?
Why is that?
Ni kwa sababu ya kazi aliyofanyia Mungu hapa duniani.
Because of the work he did for God here on earth.
Kwa sababu ya injili alisimama pamoja na kazi ya Mungu.
Because of the gospel he spread the word of God.
Haijalishi mateso na matatizo aliyoipata, lakini alisimama na kazi ya Mungu.
It doesn't matter the problems you're going through, but you stand up with the work of God.
Na wewe uko pale ungaliki na pumzi, ungaliki na uhai.
And you have a breath. The work of God is not because you're youth, you're this. No.
Kuko papa mmoja namuonaka Bukavu anaimba kwa kama ya sasa hivi nafikiria.
I see this pastor, this one father in Bukavu.
Nilimwona zamani mpaka leo. Nafikiria iko sawa maisha ya mzee Papa Shabani hapa.
He might be the same age as our Papa, but he continues to sing because he knows who he's singing for.
Lakini angaliki naimba. Anajua ni nani anaimbia. Lakini wewe ungaliki na uko na nguvu na haukosi chochote.
But you have strength. You have nothing to lose.
Energy uko nayo.
You have a lot of energy, but you are unable to work for God.
Lakini unashindwa kumtumikia Mungu. Unatarajia nini mbinguni?
What are you expecting to receive in heaven?
Unatarajia nini utapata mbinguni?
What do you think you're going to receive in heaven?
Unasababu misio Mungu alikupatia.
You have forgotten the mission God has given you.
Biblia inasema wakati wanatuambia kama nendeni ulimwenguni pote.
The Bible says, go to the world.
Nendeni ulimwenguni pote.
Go to the world.
Mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Make all the nations to be my disciples.
Wakati Yesu Kristo alikutana na Petro mara kwanza,
When Jesus Christ met Peter for the first time,
Petro alikuwa akiroa samaki.
Peter was fishing fish. He was a fisherman.
Na wakati alikosa samaki usiku mzima, ikabidi Yesu Kristo asimame katika bahari aanze kuhubiri.
When he couldn't find any fish, the whole night, Jesus Christ stand in the middle of the water and start preaching.
Yesu akamwambia Petro kama anaweza kupatia chombo yake.
Just told Petro this, that can you give me your net?
Yesu akaingia katika chombo ya Petro.
Or can you give me a boat?
Yesu akaanza kuhubiri.
And just went to the boat and started preaching.
Na wakati Yesu Kristo alianza kuhubiri, Yesu akamwambia Petro, akamwambia asogeze boti yao.
When Jesus Christ started preaching, he told Peter this. He said that push your boat.
Akamwambia aisogeze atupe nyavu.
Push your boat so you can throw your net.
Petro akamwambia usiku kuchwa tumekaa
Peter said this. The whole night we are here waiting, we didn't find any fish.
hatukuweza kupata samaki yoyote.
We didn't find any fish.
Lakini wakati na kwa sababu wewe unasema nitafanya hivyo, Petro akatupa nyavu.
But just that time, but because you said this, I'll just do it. Peter threw the net.
Unajua warowaji wanaroga tu usiku,
You know the fishermen go to fish that food at night.
lakini ile wakati ilikuwa ni mchana na Yesu.
But that day it's like a regular day.
Yesu Kristo akamwambia tupa nyavu.
Jesus told him, throw your net.
Petro akasema kama vile unasema nitafanya Bwana.
Peter said, just because you said this, I will do what you said.
Petro akatupa nyavu.
Peter threw the net.
Kutupa nyavu, kuangalia hivi, nyavu inajaa.
After throwing the net, he just checked. The net was full.
Kwanza kukokota mpaka Yesu Kristo akawasaidia.
They started throwing until Jesus Christ was up in the pool.
Na wakati aliwasaidia, Petro akatizama huyo mtu.
And was up in the pool. Peter saw that person.
Petro akasema mimi sistahili kuwa karibu na huyo mtu.
Peter said, I'm not worthy to be close to this person.
Akasema yeye ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia jipe moyo.
Peter just told him, take heart.
Ulikuwa unavua samaki, sasa utaanza kuvua watu.
You used to be a fisher, then now you're going to be a fisher of people.
Ulikuwa mvuvi wa samaki, sasa utaanza kuvua watu.
You used to be a fisherman of fish, but you're going to be a fisherman of people.
Misio Yesu Kristo alitupatie ni kutangaza Injili.
That's the mission Jesus Christ has given us, is to spread his gospel.
Mwimbaji uko hapa kutangaza Injili.
You sing over here.
Ukiimba uko unatangaza Injili.
When you sing, you're spreading your gospel.
Ukiimba uko pia na wewe uko unatoa message ya Mungu.
When you're singing, you're spreading the gospel, the message of Jesus.
Watu wanasikiliza.
People are listening.
Kuna watu wanasikiliza nyimbo na wanaokoka.
People listen to the songs of songs and they are saved.
Sasa wewe unabakia manyumbani kwenu, unakataa kufanyia Mungu kazi ungaliki kijana.
But you stay at your house, you refuse. You don't want to work for God while you're still youth.
Unajitosha kufanyia, unajitosha kujitosha kwa bidii na ungaliki na pumzi.
You don't want to give yourself with courage while you still have breath.
Unaona kama maututi ndio unatumikia Mungu.
You think when you're dead, you're going to work for God.
Wewe utapata neema.
You won't have that grace.
Lakini wakati wako ungaliki kijana, ungaliki na nguvu ya kwenda kumtumikia Mungu.
While you're still youth, you still have strength to serve God.
Kuvumilia.
Patience.
Huyu mwana mkubwa alivumilia kwa baba yake.
This older son, he had a lot of patience.
Haijalishi chochote baba yake kumfanyia chochote.
It doesn't matter if his dad didn't do anything for him.
Lakini babake alimwambia, siku zote niko na wewe hapa.
But his father told him, all the days I have with you, everything I have is all yours.
Hii mali yote niko nayo ni vitu vyako. Iwe magari, iwe kila kitu chote ambacho niko nacho kilikuwa urithi wa mtoto mkubwa.
It can be cars, whatever I own, that became his inheritance.
Lakini mwana mpotevu kwa sababu hakuwa mvumilivu, aliona mali yake.
But his younger son, since he wasn't patient, Back after being lost.
Amepotea, ameonekana.
He's been found.
Mtoto alikuwa mwenye kufa, amefufuka.
The son was dead. Now he's alive again.
Ndivyo hivyo kwa Mungu pia.
That's how it is with God.
Hata kama umekuwa umepotea, lakini ukirudi kwa Yesu Kristo, yuko tayari tena kukupokea.
Even though you were lost, but if you come back to Jesus Christ, He is ready to receive you.
Hata kama mwana mpotevu alipoteza urithi wake,
Even though the lost son lost his inheritance, but he came back to Jesus, to his father.
lakini alirudi kwa Baba, Baba akampokea tena.
His father received him.
Ndivyo hivyo Mungu naye, haijalishi umemwacha, lakini ukiamua kurudi tena, atakupokea tena.
That's how the father is. It doesn't matter if you left him. If you agree to come back, he will receive you again.
Maisha yako itabadilika, haitabaki jinsi ilivyo.
Your life will change. It won't be the same anymore.
Hata maisha yako haitabaki tena jinsi ilivyo.
Your life won't be the same anymore.
Haijalishi umekosa vitu gani, haijalishi umemkosea Mungu mara ngapi, lakini wakati unajitambua kama vile mwana mpotevu alijitambua, akachukua kurudi kwa Baba.
It doesn't matter what you have lost. It doesn't matter how many times you have wronged God. But when you recognize yourself, just like the lost son recognized himself, he chose to go back to God.
Mungu naye anataka urudi kwake tena ili aweze kusamehe makosa.
God wants you to come back so he can forgive you.
Mungu anataka tena urudi tena.
God wants you to come back.
Wewe ambao ulikuwa umeimba, umesema mimi nataka tena kuimba, Mungu ana haja na wewe.
You used to sing. You say, I don't want to sing anymore. God has a need of you.
Mungu ana haja na sauti yako tena.
God wants your brother to come to the house.
Babake alimwambia, hivi vitu vyote niko navyo hapa ni mali yako.
His father told him this, that everything else I have here is yours.
Ndivyo hivyo pia na wewe unapokuwa mvumilivu katika Kristo, jua kwamba unayo ulinzi wa mbinguni.
That's like you too. If you've been patient in Christ, know that you have the inheritance of heaven.
Tushimame.
Let's all stand up.
Mwokozi unayeteswa roho damu mwagika itakuosha kabisa. Njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa. Ulimwenguni ni
I forgot this God.
Lakini wakati aliporudi hakufahamu siku ya kudhihirishwa.
But when I came back and I recognized the day of my salvation, when I came back,
Wakati aliporudi akasema neno nzuri la amani na faraja,
he gave me the peace and comfort.
la amani na faraja. Uko pale
You are there.
unajua kwamba umerudi nyuma, wala umejua kwamba hali yako jinsi ilivyo.
You know you have gone backward. Or you know how your way is.
Kila wakati uwe mtu wa kutengeneza maisha.
All the time, be a person who confess your sins.
Unajua sometimes tunapoita watu hapa kuja mbele, watu wako wanasikia haya.
Sometimes you call people to come up here, people feel shy.
Mbinguni hakuna mambo ya haya.
In heaven, there's no time for being shy or feeling shame.
Kila mtu atatosha habari yake mbele ya kiti cha enzi.
Everybody's going to give their message to God, their accounts.
Haijalishi ni mchungaji,
Doesn't matter if you're a pastor.
haijalishi uko evangelist, haijalishi uko Mkristo, uko mwimbaji, uko nani.
It doesn't matter if you're an evangelist. It doesn't matter if you're a singer, whoever you are.
Mbele cha kiti ya enzi kila mtu
In front of the kingdom of God,
utapita katika mchujo
you're all going to give your own account of how your life was on earth.
ya maisha yako hapa duniani. Tuwe watu wa kujitambua,
Let's be people who account ourselves, accountability, who recognize ourselves.
tuwe watu wa kutengeneza, tuwe watu wa kutubu kila wakati.
Let's be people who repent.
Amen.
Amen.
Amen. Basi twende tuambie tu Mungu atusaidie tusiweze kukosa urithi wa ufalme wa mbingu.
Amen. Let's pray to God to help us. Let's not miss the kingdom of heaven.
Mungu alituahidi ufalme wa mbingu, lakini Mungu mambo ya dunia asitufanye ili tuweze kukosa ufalme wa mbingu.
God has promised us the kingdom of heaven. But the worldly stuff, let us not distract us from the word of God, the kingdom of God.
Tusiweze kukosa urithi ambayo Mungu ametuandalia.
Let's not lose the kingdom of God.
Kitu cha maana tunaweza kupenda sisi sote kanisa tujikute tuko mbinguni.
The important thing is for all of us to find ourselves in heaven.
Ndio mbinguni watu watajuana.
Because in heaven, we're going to know each other.
Watu watajuana.
You're going to know each other.
Watu wataulizana, kumbe na wewe ulifika.
You're going to ask them, oh, you are here too.
Ulishinda ziki ya dunia.
You overcame the tribulations of the world.
Shabaha yetu Mungu sio atusaidie tuweze kufika mbinguni.
Our goal, our mission is to reach heaven.
Na hiyo ni kutembea katika kuogopa Mungu.
And that works only through walking through the fear of God.
Tuwe watu wa kujitambua na kutengeneza na kutubu kila wakati.
Let's recognize ourselves and repent.
Tusijione sisi ndio wabingwa,
Let's not think we are all that we are so the most people.
lakini tuwe watu wa kushuka na kunyenyekea na kutengeneza maisha yetu.
Let's be humble. Humble and always repent and recognize.
Na Mungu atusaidie.
Amen.
Karibu kwa maombi.
Let's pray.